Andrea anatajwa na Biblia, anaelezwa namna alivyompeleka ndugu yake Petro kwa Yesu. Ndugu yake na maana ni mtu wa nyumbani kwake. Mtu wa nyumbani kwako maana yake ni wale watu unaoishi nao au watu wa familia yako mliozaliwa pamoja, watu wa familia moja. Kwa hiyo unapoanza kuihubiri Injili, unaihubiri kwanza kwa kiwango hicho cha watu wa nyumbani. Tunamwona Andrea ambaye ni ndugu yake Petro, ni ndugu kabisa wa kuzaliwa na Petro. Alipomsikia Yohana Mbatizaji akimtambulisha Yesu akisema, tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Andrea akasikia, kwa sababu Andrea alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji zamani. Lakini pale Yesu anakuja kubatizwa, Yohana akamtabiria, akamnenea Yesu kwamba ni mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yule Masihi aliyenenwa ndio huyo. Ndipo Andrea akasikia, akamtazama Yesu, akaona haifai nimfahamu mimi Yesu peke yangu. Akamkumbuka ndugu yake ambaye ni Petro, akamchukua akampeleka, akasema tumemwona Masihi, tumemwona mpako mafuta, tumemwona. Akampeleka Petro kwa Yesu. Na tangu hapo tunafahamu nini kiliendelea kuhusu Petro. Alibadilishwa akawa mtu mwingine. Hata Yesu wakati anaondoka ndiye aliyemwachia kanisa, lakini chanzo cha wokovu wa Petro alikuwa ni kaka yake aliyeitwa Andrea, ndiye aliyempeleka kwa Yesu. Kwa hiyo Injili unaihubiri kwa kuanzia watu wako wa karibu, watu wa nyumbani mwako, watu wa nyumbani mwako. Wakati Yesu ananifundisha somo hili, nikaona kumbe ni platform ambayo tumepewa muda mrefu, lakini tulikuwa hatuitumii. Kuna watu nyumbani wanakuja, tunaishi nao, tumewaacha tu, hatujawaambia, na Yesu tunamjua na uzuri wake tunaujua, lakini hatujausema kwao. Kwa hiyo unaanza na watu wa nyumbani. Mimi nilipogundua hili, kila mtu anayekuja nyumbani kwako ambaye hajaokoka, ukiacha wale ambao naishi nao, wale ambao naishi nao wale ni lazima. Yaani au mtu akija kuishi nyumbani kwako, ameokoka hajaokoka, ataokoka kilazima. Wakati mwingine tunawakomboa watu kama kwa moto, ataokoka kwa lazima, kwa kumshuhudia. Akielewa sawa, asipoelewa ataenda hivyo hivyo, atajua mbele kwa mbele. Lakini watu ambao ni wa nyumbani kwangu lazima niwaambie neno, lazima. Akija ni mgeni, labda wewe umeokoka. Ukiwa hujaokoka, katika maongezi yetu tutakayoongea, nitatafuta namna nichomekee. Ukikubali sawa, usipokubali mimi nimetimiza wajibu, nimefanya yanayonipasa kufanya. Haleluya.